Nataka nitoe tamko hili, na hii ni baada ya kesi ya Tundu Lissu kwa siku ya jana ya tarehe 30 mwezi huu wa saba. Nafahamu bila shaka wengi mmefuatilia kesi hii kuanzia inaanza toka inaanza mpaka inamalizika, na kilichojiri katika kesi yake Tundu Lissu, nafahamu wengi mnafahamu kwamba amepigwa tena kalenda mpaka tarehe 13 mwezi wa 8 2025, ambapo mimi nafahamu kwamba jambo hili lipo kinyume kabisa na misingi ya utu. Kesi hii ipo kinyume kabisa na misingi ya haki, namna ambavyo inaendeshwa toka Tundu Lissu ameingia gerezani mpaka sasa ni ipo kinyume kabisa, ambapo wazi kabisa kwamba ni kuna masilahi, yani kuna watu wanaonufaika na Tundu Lissu kuwepo kwake gerezani. Kuna mkono wa kikundi fulani kinachonufaika na watu kama hawa kukaa katika mazingira hayo ili wao waendelee kufanya maamuzi yao ya kipumbavu ndani ya taifa hili. Lakini mimi nataka niwakumbushe mahakama, viongozi wote ambao mnahusika na kuamua kesi, mnaohusika na mahakama, serikali ama viongozi mliopo sasa, niwakumbushe tu kwa sababu nafahamu inawezekana mmejisahau, na ndio maana imefika hatua mko radhi kugandamiza haki za watu kwa sababu ya kiburi cha cheo mlichonacho. Msijue kwamba leo na kesho kwenye cheo hicho hutakuwa nacho, leo na kesho kwenye kiti hicho hutakuwepo. Sasa kama nafasi ulionao kama kiongozi wa nchi utaitumia kugandamiza haki za watu, nafahamu Mungu na Biblia au vitabu vya dini vimekataza mwanadamu kuishi kwa kuonea haki za watu wengine. Sasa nafahamu toka kesi ya Tundu Lissu imeanza, mashahidi ambao mnahusika na kesi ya Tundu Lissu, nafahamu mpaka sasa hamjaona kosa lake, lakini nachohoji ni kwamba kwa nini sasa bado umeendelea kumshikilia? Kwa nini bado mnaendelea kumweka lock up kule, ambapo nafahamu hata mazingira yale ya kule lock up kule sio mazingira rafiki, na mnafahamu afya ya Tundu Lissu sio nzuri. Sasa kuendelea kumkatili hivi ili hali pia mnafahamu afya yake sio nzuri, mimi niambie mahakama, huu ni ukatili mkubwa sana mnauonyesha. Mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpeni. Kama Tundu Lissu hajapatikana hatia, kwa nini mnaendelea kumshikilia? Kwa nini mnaendelea kumweka kumpiga tarehe na wakati hana hatia? Nafahamu mjue kwamba mazingira ya kule sio rafiki sana kwa mahabusu za Tanzania hizi, yaani mazingira, yaani ukishaingia kule hauwezi amini. Shawahi kusikia story hii kwamba yani mazingira kule wafungwa wanavyolala, wanavyokula, yani ni kama mnyama, ni zaidi ya mnyama. Mateso na unyanyasaji uliopo kule ndani ni zaidi ya mnyama. Sasa nafahamu mtu anayeweza akastahimili ukatili wa aina hiyo pengine ni yule ambaye kweli kosa lake alikosea, lakini mtu ambaye alisingiziwa akaingizwa kule kwa ukatili uliopo kule, mateso yaliyopo kule, inauma sana. Mimi nawakumbusha kwamba bila shaka mnafahamu mpaka leo Tundu Lissu kesi yake, kosa lake halionekani. Mimi naambieni kwamba awamu ijao mwachieni Tundu Lissu, mwachieni, mwachieni. Sikia sasa maandiko haya kwanza, kitabu cha Luka Mtakatifu sura 3 mstari wa 10 wa 14 anasema kwamba askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu, msidhulumu mtu. Anasema hivi, wala msishitaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Msidhulumu mtu, jambo la kwanza, wala msishitaki mtu kwa uongo. Tatu, mtoshewe na mshahara wenu. Nafahamu hii propaganda ama sera hii ambayo inatumiwa na uongozi huu uliopo ni inatumia namna za kuwafanya watu kuwa machawa, inawapa viposho, inawapa viposho ili wapotoe haki fulani, inawapa viposho, vizawadi, vibaiskeli, pikipiki hizi, ili tu kuwafanya watu wasiwe na sauti ya kukemea mabaya kwenye jamii ama viongozi. Nafahamu serikali hii iliyopo imejitahidi sana kudhibiti ama kuwafanya watu wawe machawa. Nafahamu pengine hata mahakimu ambao mnahusika na kesi ya Lissu, pengine kuna namna ambayo mmepewa viposho ili muendelee kumshikilia mtu ambaye hana hatia kwa masilahi ya kishetani ya kiongozi aliyepo nchini sasa. Ila mimi niwaambie CCM kwamba ukitenda vema utapata kibali. Hauwezi ukamlazimisha mtu akupende wakati haufanyi vizuri, wakati unamuumiza. Hiyo never forever, never forever. Mimi nawakumbusha kwamba mwisho wa siku sheria hizi ambazo mnazitumia Kugandamiza haki za watu, kuonea watu, kupotoa haki za watu. Iko sana wakati kibao huwa kinageuka. Msifurahie leo kuwafanyia watu misiri kama kina Lissu ambao hata ukiangalia mustakabali wa maisha yao ni kwamba hana hatia, mpaka hapa alipofika hana hatia, lakini kwa sababu mahakama imekubali kukaa nyuma ya mamlaka ya kishetani inayoumiza na kugandamiza haki za watu, mmekubali kusimama ama kupotoa haki za watu. Mimi nawakumbusha kwa neno la Mungu kwamba iko sana wakati kibao kinageuka, kibao kinageuka. Tundu Lissu mwachieni, awamu ijayo mwachieni, sababu mwisho wa yote ufahamu kwamba lile usilopenda kutendewa wewe usimfanyie mtu mwingine. Hakimu ambaye una hukumu kesi ya Lissu, pengine umepewa kiposho, mimi nikwambie hutakuwa na amani kamwe. Hivyo vipesa hutavifurahia kama tu umesimama na kusudi mabaya kuendelea kumshikilia mtu ambaye hana hatia, hutakuwa na amani, hutakuwa na amani. Sheria zetu tuzitumie vibaya kukomoana, kuumizana. Nchi hii ni yetu sote, nchi hii sio ya CCM. Na niwaambie kwamba kwa kweli awamu hii CCM mmejiuza. Goliati ambaye umekuwa mateso, umekuwa uchungu ndani ya mioyo ya watu, ndani ya Watanzania. Nikwambie yuko Mungu ambaye yuko Daudi atakaye kuangusha Goliati. Yuko Daudi ambaye atakuangusha na namna yoyote ya ukatili ambao umejipanga nayo. Mimi nikwambie kwamba nchi hii inaagana na Mungu. Naendelea kuongea mimi kikweli, hata kwa awamu hii ya uchaguzi 2025 mimi sipigi kula, sipigi kula sababu siwezi kumpigia kula mtu ambaye amesababisha uchungu kwangu na kwa ndugu zangu. Sasa nimchague tena ili tena awamu nyingine anilize tena. Na bahati mbaya kwamba sisi Watanzania ni wapumbavu, hatuna akili. Yaani na namna hizi ambazo uongozi huu umeumiza watu, umeliza watu, umegandamiza haki za watu, watu wametekwa, watu wameuawa, lakini utaona kuna vizawadi hivi vya baisikeli, vizawadi vya pikipiki, si chumvi, vitenge, wamama akipewa, basi utaona leo na kesho wako mstari wa mbele. CCM mbele kwa mbele, tumchague mama mitano tena. Yaani Afrika sisi tumeharibiwa, yaani sisi tunaamini, yani ukishapewa kizawadi tu, kizawadi ambacho unakifurahia leo na kesho kinaisha, lakini machungu na maumivu ambayo utayapitia baada ya kumchagua kiongozi huyo kwa sababu ya vizawadi vyake, kwamba utapitia maumivu miaka 10 mbele ijayo. Ndio ujinga tulionao sisi wa Afrika, yaani hatuamini kwenye kuwa na msimamo wa aina moja, kumkataa kiongozi ambaye hana uzalendo dhidi ya rasilimali zetu, madini yetu, nchi yetu ama taifa letu. Hiyo hatukubali. Mwisho wa siku ikitokea tu kiongozi huyu ama anatoa zawadi fulani, basi tuko radhi kumsaliti hata yule ambaye alikuwa anatuonyesha njia ya kweli ili tupate zawadi za aina fulani. Ndivyo ilivyo leo. CCM hawa wamegawa vizawadi, vipikipiki, wamegawa si baisikeli, chumvi. Utaona wamama wako mbele kwa mbele. Mimi naambieni kwamba pamoja na hila yote ambayo mlionao CCM awamu hii mmejiuza mikononi mwa Bwana. Awamu hii Tanzania hii itaokolewa na Mungu, na wote ambao mnahusika ama mlihusika, mliratibu kupotoa, kuumiza, kuteka, kuua, kugandamiza haki za watu, mtalipa kipimo chochote ambacho mlikipima kuonea watu, mtapimiwa na nyie na watoto wenu na ndugu zenu na koo zenu. Aishivyo Mungu aliye hai, ambaye usiku na mchana Tanzania hii anaiangalia. Mimi naambia viongozi wote, mahakimu, majaji, madiwani wote ambao mmekubali kuwa machawa kuumiza watu, mimi naambie iko sana wakati ambao kipimo hiki ambacho mnapimia leo watu kuonea watu haki za watu, iko sana wakati kibao hiki kinawageukeni, kinageukeni. Naambieni viongozi, naambieni CCM, kuanguka mtaanguka tu. Huu ndo wakati ambao Tanzania anakwenda kujulikana kwamba yuko Mungu wa majeshi, yuko Mungu wa mbingu na nchi, licha ya uchawa mlionao, licha ya ukatili mlionao, lakini huu ni wakati ambao Tanzania inakwenda kujulikana kwamba yuko Daudi, yuko Mungu wa Daudi ambaye alimwangusha Goliati kwa jiwe moja tu. Na CCM, aishiwe Mungu aliye hai, kuanguka mtaanguka tu, kuanguka mtaanguka tu. Rais ambayo umeunda kikundi fulani cha machawa, hao ndio unaoenda nao, hao ndio unaowapitisha. Nakwambia kwamba mwisho wa siku kuanguka utaanguka tu, kuanguka utaanguka tu. Aishiwe Mungu aliye hai. Acha niishie hapa. Amen.